Ukiwa unaendelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia, ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika na duniani kote. Moja ya taarifa tulizonazo siku hii ya leo ni taarifa kutoka huko jijini Pyongyang nchini Korea ya Kaskazini. Taarifa hii inasema kwamba watu wenye dalili za homa ya korona wafikia milioni 1.7 na kiongozi wa nchi hiyo ya Korea Kaskazini Mheshimiwa Kim Jong Un awalaumu viongozi wake kwa uzembe. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kiongozi wa nchi ya Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un amewashutumu baadhi ya viongozi wa serikali yake kwa kuwa na mitazamo hasi na kuonesha uzembe wakati huu ambapo taifa hilo la Korea ya Kaskazini limethibitisha maambukizi mengi ya ugonjwa wa korona. Aidha, tangu kuthibitishwa kwa mlipuko huo wa virusi vya korona siku chache zilizopita, nchi ya Korea ya Kaskazini imeripoti vifo vya zaidi ya watu 62 na wagonjwa zaidi ya milioni 1.7 wameonesha dalili za homa ya ugonjwa huo. Shirika la Afya Duniani yani WHO limesema kwamba Korea Kusini na China zimeonesha nia ya kutoa usaidizi, lakini Korea ya Kaskazini bado haijatoa kauli yoyote ya kuridhia misaada hiyo kutoka katika nchi hizo. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi kutoka hapa NiaMedia, tunakuomba uendelee kufuata ili uendelee kupata taarifa zaidi kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote. Endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna vile ipasavyo. Hii ni NiaMedia.